Hello guys, mambo vipi? Mko poa? Tumerudi tena Raw Space Podcast. Kama tulivyoambia, we are gonna be back tarehe 9 ya mwezi wa 8, na here we are today, na ni mimi host wenu Gladness, na leo niko na mgeni wetu, dada yetu kipenzi, atajitambulisha ni nani, why she anafanya nini, and then we can proceed na episode yetu ya leo. Karibu mgeni.
Asante, asante. First things first, my name's are Anna Chinyo. Na alivyosema dada yetu, I am a big, big sis. One of my proudest titles, mimi ni firstborn. And I have four siblings. Kwa tuko watano kwetu. Yeah, so I'm a dada to many. But I'm also a marketer. Mimi nafanya kazi za marketing, corporate marketing sana sana 360, kuanzia branding mpaka digital marketing and everything in lines of that. Lakini vile vile I also have a podcast, lakini huwa naongelea sana sana financial education, investment education, business, career growth and things of the like. I'm also a certified financial educator. So those are my few qualifications.
You are a lot of things.
Yeah, I wear many hats. Gotta have some.
Karibu kwenye The Raw Space Podcast. Hapa sisi tunaongea na vijana, so leo you'll be speaking with vijana wakorofi.
Asante.
Vijana wa The Raw Space ni wakorofi sana. So we are going to speak with stubborn youth.
Stubbornness can mean kuwa na shauku ya kujua. Kwa hiyo inaweza ikawa ina uzuri, ina ubaya.
Yes. Yeah.
Ikiwa katikati, it's welcomed. Because hutaki kupokea bila ku question au kuuliza.
Yes.
Yeah, absolutely. So I welcome stubbornness.
Okay.
Just have mercy.
So our big sister, we want to know first. I don't know kama it's something that you would like to put it private or you can just say it in public. Are you like married? Because leo tutaenda kuuliza pia a few things ambavyo vinaongelea couple and spouses au tuseme wanandoa. So I want to know, like, are you like married or maybe you're just in a serious relationship, like commitment or something?
Yeah.
Yeah, so
Does that disqualify or qualify me to give my perspective?
it does not. I speak about so many experiences of things that sijafanya, so it doesn't. Lakini wewe, you are an educator, you are advisor, so I believe you meet with people, you talk with people, you know a lot of things.
Yes, you get to experience both sides of the coin, and that's a blessing, yeah.
Yes. Yeah.
I am very, very single. Absolutely ready to mingle with a godly man at some point. I love family. I love family units, and I look forward to becoming a wife, a mom, and raise a godly, beautiful, successful, and financial free family and lineage.
Wow. Wow.
Yes.
So for a person like me who doesn't believe in marriage and all sorts of things that you just said, I believe in, I don't know, myself, building things for myself, like maybe myself and my family, like mine.
Yourself.
I don't believe in combination because yes, because wanaume hawaaminiki tena siku hizi.
Combining.
They are full of surprises.
Yes.
Wanakwambia wanaume atakuacha, they live in the desert without water.
Without water. No, I mean, I understand the perspective. And by the way, always protect number one. Who is number one? You, especially for women, because at some point you have to protect your offsprings, right? So you see that mindset you have. I know you're a Gen Z, but I don't know which age per se. Mimi I'm a millennial hapo katikati, right?
Yeah.
Yes, in the mid 1990s. At some point in my life, I had the same perspective. I was like, you know what? I'm done with this man. I've been dating for a long time.
Really?
I swear to God, I had the same perspective in my mid-20s.
Yeah. Okay.
I had the same perspective. And that awakening made me start learning myself now, understanding myself.
Okay.
And by that time, of course, you are in and out of relationships, this and that is happening.
Yeah.
And fortunately for me, I have always been in long-term relationships. Like my, probably the shortest relationship I've ever had was like 2 years.
Wow, okay. Really?
2 years, 2 years, 1 year, kidogo karibia na miaka, 1 year and 8 months hapo. But most of my relationships have been...
You don't get tired of
Sasa, if you get tired of people, how are you going to get married?
I don't, that's the thing. Ndio maana sometimes
So, I mean, I think it depends. You have to kiss the wrong frogs until you kiss the prince.
no. You know, my sister, I feel like I wish kuna muda mpaka nakaa nasema sawa, kama it's really important watu kuoana, kuanzisha familia, Kwa nini waliweka hii formula kwamba watu wakioana lazima wakae nyumba moja?
Yes.
At least basi kila mtu akae kwake, like we can see each other.
Kwani hiyo sheria ya nyumba moja nani aliiweka? Because personally, growing up, when my grandparents were very old, I saw them deciding to sleep in different beds, for example. It's a choice. I feel like marriage is an agreement between two people first and then two families.
Yes. Yeah.
Yeah, so you can have a conversation around what is comfortable with you, what is comfortable with me. No matter, you are supposed to marry a person you are equally yoked, they say, eh? Mnaelewana na mnataka vitu vinafanana. So if you, for example, do not feel like staying with this person in one house, eh? And they feel like, sasa tafuta ambaye anakubali, utapata tu.
Hawakubali. Kwa sababu gani nikwambia Ana, sister Ana?
Kila mtu atapata wa kwake. Ehe.
You know why? It's because men marry, wanaume wanaoa ili wapate msaidizi. Ndo shida inaanziaga hapo. Na ndio maana hata wanawake, yes.
Oh, that's a very, very big problem. And this is why most women now have decided marriage, yeah, I don't want to be anybody's house girl.
We don't want. Yeah.
I don't want to do that. I don't want to be there rearing kids for you and taking care of them, and you can live your life however you want.
Yes.
Mimi maisha yangu yanafanya nini?
Stuck.
Yanabadilika, yes. So I understand, and trust me, those were among my reasons when I was younger to not find marriage attractive.
Yeah.
I started embodying this. I'm going to be a boss babe. I'm going to work hard. I'm going to get my things done. I remember I even quit my job. I started doing business na vitu kama hivyo. And there's nothing wrong with that, because as a woman, you go through a journey of self-discovery. And to be honest, hivi vitu ambavyo tunaviongelea, si finances, being financially secure, being selfish with your money, you need to practice them before you get married, if you are gonna end up getting married. Kwa sababu unaweza kuwa unasema saizi, sitaki, sitaki, alafu you meet this right person, you're like, okay, might be a try. But that is only gonna work kama I pray so.
I hope so.
Marriage is a beautiful thing if it works out how it's supposed to work.
Okay, yeah.
If you have not forced it, if you're not desperate, if you're not looking for it, because there's looking for it, searching for it, and at that point you're not wise with how you're doing things.
Yeah. Searching. Yeah.
You might end up in the wrong marriage, right? But all factors constant, ukikutana na mtu ambaye Mungu amekuumbia, sio ambaye umejitafutia mwenyewe.
Okay, yeah. Yes.
Mungu ambaye amekuumbia na mnaelewana and you're aligned on things, it can be a beautiful thing. But after all that, financial security, financial awareness, and financial freedom is supposed to be an individual journey before you get there.
Okay. Okay, so I'm just thinking, is it okay for a couple, like mtu na mwanaume wake, ni sawa kwa partners kuwa na private accounts, like yani tunajua ile mkiwa pamoja, like you share, you build together and everything.
You share everything.
Do you think it's wise for couples to have a private account?
Private account. Okay. So there's a difference between privacy and secrecy.
Yeah, I get it.
Privacy and secrecy, right? Kuwa na account ya kwako mwenyewe as one among the partners is actually recommended, as long as it's not a secret.
Okay.
So mi ninavyofahamu kwa uelewa wangu wa how to handle finances with couples is you have to have, especially kama mnalea familia, you're raising kids, you're building together, or you're married, so it's a serious life commitment, right? There shouldn't be secrecy. A tiny bit of privacy is allowed. So most couples, the easiest way to balance things out, watakuwa wana account zao binafsi, which maybe mshahara ndo unaingia au savings zake anaweka, and then they will have a joint account where hapo ndipo ambapo matumizi yanahusiana na familia, savings ambazo zinahusiana na familia, and all family related things are joined together, na sasa ile dream ya pamoja inakuwa.
Join.
So as much as you are a couple na mnafanya vitu vingi pamoja, lazima bado kuna ile aspect ya nyie bado ni individuals.
Yes.
Ana hata kama nikiolewa nitakuwa Mrs. Somebody, lakini bado nitakuwa Ana. I need to have a life ili yale mahusiano yafanye nini, ya work, au ile familia i work. For that I'll need some private time. I'll need to hang out with my girls for drinks. I'll need to buy myself skincare. I'll need money for the gym. I will need to surprise my husband once in a while with a gift that he will not know about. So ndo kumwomba sasa, baba, hebu naomba hela nikanunue zawadi.
Yes.
Au eti "Oh, baba, sasa niingia pale kwenye account nachomoa hela naenda kununua zawadi." No, like I should have a personal life. Na hivyo pia mwanaume lazima awe na guys time, kama ana hobby zake akafanye without meddling with the family money and your money as his wife na vitu kama hivyo. So I am for private account. I am not for secret account. Sio sasa mna joint account.
So when you say private, sorry, when you say private, you mean my partner anapaswa ajue nina kiasi gani kwenye akaunti yangu, bank account yangu, kwa sababu pia akijua kuna ile like sometimes inaweza ikatokea mwanamke ana pesa zaidi, ana make more, mwanaume ana make less. And kikawaida sisi wanawake tunapenda kupewa. You get it, eh? Yeah.
Yes.
So mwanaume akiwa
Tunapenda kupewa. Jamani, tupeni hela. Jamani, tupeni. Ukitaka kufanikiwa kimaisha, mpe mwanamke wako hela.
Yeah. So sisi tunapenda kupewa pesa, right? Kwa hiyo mimi nikiwa na akaunti yangu private, I mean ambayo yeye anajua ina pesa, itani yani inakuwa sipo, yani kumuomba hata hela, kuna muda sasa anakuwa like, sasa una hela, au pengine even you have more than, I feel like, sijui, mi naona secret is good.
Secret is not good when you are building with someone, because kwa hiyo mahusiano, girlfriend, boyfriend, oh, keep your money to yourself, girl. Man, keep your money to yourself. Kila mtu afanye mambo yake mpaka mtakapofikia hatua ambayo you're planning life together. Dating, courtship, may everybody deal with their own money. Mkishafikia hatua sasa tunaongea kupanga maisha, I feel like if kama tunaelekea pale kwenye ile ball point pale kwenye ile, the goal is there na tunaenda wote kule, mmoja awezi akawa anazunguka zunguka hivi anavyojisikia huku tunaenda kule, alafu ananichanganya mimi. So we have to be on the same page. On the same page ni nini? Mwenzio anatakiwa ajue your financial situation. Now, numbers is very subjective, kujua kiasi gani kamili. Sasa hiyo ni choice yako wewe na partner wako na ambavyo mnaaminiana. Na kuaminiana kunajengwa na nini? Ambavyo mtu anaonyesha honesty na anavyokuwa open na pesa zake over time, right? Over time. If for example, and people can, this might be an unpopular opinion, but if you're dating a person who is deliberately protecting their salary, hakupi hata estimation, yani anakuficha, alafu eti anataka siku moja aje apige goti ya kusurprise akuoe, usijue financial situation yake, you should be scared. And vice versa.
It's a red flag, eh?
It is, because kama mmekuwa mkipanga mipango A, B, C, D, unless he's a typical ehe, unless he's a typical traditional man ambaye wewe hutahitaji kufanya chochote, your money is your money and everything of yours is yours, na kwamba you will cater for everything, is still very dangerous kwa sababu unaingia sehemu ambayo hujui.
Okay. Why are you hiding? Yes. I still feel like it's not fair. Yeah.
Na iwe ni mwanamke iwe ni mwanaume, huyu mtu utazaa naye, huyu mtu utalea naye familia, huyu mtu utajenga naye ndoto, utajenga naye majumba, utainvest naye.
Yeah.
Is it really worth it kama haujui the state of the kind of person unaingia naye? Utapambana vipi na mtu ambaye hujui silaha zake ni zipi?
Kwa hiyo
Ndo yale mambo hujui. Sasa unaingia unakuja gundua mshahara wa mwenzio ni mdogo na wako pia ni mdogo, hamwezi mkaongeza nguvu mkalea familia pamoja. Now it's a surprise, eh? So it does not make sense. Sasa withholding information early stages of the relationship, mimi naelewa, no problem, because you need to protect yourself. I mean, you need to protect yourself. Kama mwanaume hutaki kuombaomba hela, kama mwanamke pia hutaki kukua treated as a feminine lady, because men also have a tendency, wakijua kama you're very independent, you're hyper independent, they don't try.
Kuonekana una hela. Feminine, yeah.
They don't try.
Hapo hapo ndo anaponiuzi. Yaani mwanaume akijua you have money, hata kama you are not rich but you can afford your basic needs and all.
You can afford, like anakuona tu umesuka, umependeza, umeenda umerudi.
Yeah, they don't give you money and ndo anakuganda, lakini he's not gonna go anywhere, like he's
See, you're easy to deal with.
easy to okay.
You pay your own money for your house, yani humwombi chochote na nini.
So they prefer in kwenye kwa lugha nyepesi, wanaume wanapenda wanawake ambao hawajajipata ndo wawape hela, lakini ukijipata pia hawakupi,
That hata ungekuwa mwanaume wewe usikiprefer hivyo. Ehe. Chances za kupewa ni ndogo, but there's always generous men.
na ukiwa nazo pia kuomba kiburi.
There's always generous men who will not care what you have. They will stand as men and put their first foot forward.
Yeah.
Kwa sababu mimi naamini the early stage of the relationship is a man showing you, I can take care of a family.
And me.
And now these days they call it gold digging or whatever, but to be honest, a woman is taking a big risk, a huge risk to settle with someone wakati hana uhakika kwamba huyu mtu ataweza kuprovide ama hataweza kuprovide.
Yeah. Yeah.
How do they show you they can provide ili wewe kama mwanamke uhisi uko secure despite of your money? Unaweza utakuwa unamzidi kipato, lakini ule uhakika tu kwamba he can come through and be a father, a provider, And take care of the household.
Yeah.
Maanake ndio inakupa amani ya kufanya nini, ya kuproceed na huyo mtu. And how do they show it in these days? Zamani ilikuwa wataenda watahunt, watarudi na mboga, wataenda kulima, watakuonyesha mazao yangu haya hapa.
Na nyama. Yeah.
Siku hizi ni hela. So I need to see how you spend, how you invest in me, in yourself, ili nijue kabisa huyu, hapa tunaenda track sawa, tuko aligned, tuko aligned.
Yeah.
So bottom line for me, it's okay to be private with your bank account. Everybody needs some sort of money freedom, some sort of money freedom. So kwamba kila mtu, mbona umenunua nyanya za 200, mbona umenunua, hey, mbona hii lipstick imekuwa bei kubwa? Sort of some privacy, but tuwe na joint account where this money is uncompromisable.
Who puts the money in the joint account?
Who puts the money in the joint account? That's a very tricky question.
Kwa sababu umetuambia, ngoja, umetuambia couples, nataka naelesha kwa ambao watakuwa tumewaacha kidogo.
Joint account is two people. It's two people. Everybody.
Kama couple mnapaswa muwe na akaunti tatu. Personal account ya mwanaume, personal account ya mwanamke, and then muwe na joint account.
Yani matatizo yakiwa yanasolviwa hivyo as opposed to mbona wapelelea mamako, mbona wapelelea babako.
No, I feel like unajua Mosi, lakini ki African culture tukiangalia hata movies, mimi nilikuwa hata growing up naangalia sana movies za Nigeria. Of course kuna muda tunasemaga wanaume, tena mimi nilikuwa kinara, lakini kwenye hiyo sekta ya mfano, unajua ni mwanaume unakuta anatunza familia, sawa, anatunza familia nyumbani, mke wake, watoto, same time anatunza familia ya mke, same time he has his own family. Lakini the moment akisupport his own family, the mwanamke anakasirika. Yani kumbuka, lakini mwanamke yeye mume wake, mama yake na baba yake wanasapotiwa na mume, lakini kumbuka yeye hasapotigi. Yani wengi wetu we wouldn't even have that in mind kwamba eti nimepata leo nimtumie mama fulani hela.
Asapotigi huko eh.
Ni wachache sana, Mungu labda sijui au
Ah, siku hizi wadada wanajitoa.
wanajitoa sasa hivi, wanapambania ndoa, wakishazoea, wakishaolewa, wakishakaa, amekishakaa nani, wakishazoeana bado wanaendelea.
Oh, sana. Siku hizi watu washakuwa na pesa. Mimi I believe ukianzisha mahusiano hivyo jiandae kuya service hivyo.
Yeah, sababu utakuja kupata watoto.
Kwa hiyo ukianza na tabia ya kuonga mwanaume, utaonga mwanaume milele. Umetengeneza na tabia ya kutunza vitu vya mumeo, utatunza tu.
Ndio. Wewe unahisi unaweza ukampa mama na baba wa mwanaume wako ukawa unamspoil?
Kufanyaje?
Do you think you're that kind of person?
Me I'm a lover girl. Yani kama nimependa, kama ni mwanaume nampenda yeye, dada yake, mama yake, everybody. I'm a lover girl. I'm a lover girl. So I don't and my love language is cooking for people, giving them gifts here and there, your birthday won't pass sijakupa kitu na vitu kama hivyo. So that in that angle, yes.
Okay.
Sio kwamba sasa nitamtunzia familia, hiyo itakuwa ngumu mpaka tutakapoingia kwenye mahusiano serious, as in labda we are married now, we are raising a family, we can discuss kama kuna tatizo na labda finances za upande wake awamu zinaelekea huku, labda ada za watoto au nini, let's do something about it. Yes. But kitu ambacho mimi siamini, I'm a very traditional person when it comes to family. Mi siamini kwenye kumsaidia mwanaume majukumu yake.
Thank you.
Siamini kabisa.
Clock it.
Siamini. You are a helper, yes.
Yes.
You should do what you need to do as a helper, support him to get to his calling.
Yes.
Lakini usiyabebe wewe ukayafanya wewe.
Ukisema majukumu ya mwanaume unamaanisha nini? Ukisema majukumu ya mwanaume unamaanisha nini? Kwa ambao hawaelewi.
To raise the family financially, kiukweli ni jukumu la mwanaume. Yes.
100%, right?
Ni jukumu la mwanaume kabisa. At least for people who are not liberal. I'm not liberal. I pick from liberalism vitu vichache. Lakini mimi I'm very traditional. Mimi ni Mkristo jamani, first things first, and I believe in how God planned marriage to be. Which means mimi mume wangu ni kiongozi wa familia. Kiongozi wa familia, jukumu kubwa financially la kulea familia ni la kwake. Now, kwa sababu tunaishi kwenye karne ambayo I can work, I can make money, sina shida na kumsupport mume wangu. Lakini mentally mimi naamini kwamba jukumu lake hilo kubwa sana, atakiwa alibebe vizuri.
And I feel like compromising jamani, lakini unajua kuna muda sijui leo ameniloga wanaume. Mbona kama nataka kuwatetea? Embu. Am I okay?
Kuwatetea.
Blink.
Sio mbaya kuwatetea. I mean, in some situations as women we can be selfish, and if you point it out, you just accept it.
Au kuna mtu unabidi ni blink kama kuna mtu anani. Anyways, I want to say this. Yeah. Okay, I want to say this.
Kuna muda watu wanapokuaga wanasema 50-50. Of course 50-50 is not right.
It doesn't make sense.
Yani, but sometimes even you think of maybe kama you are a mother to a son, you think about your child in future.
So huruma inakuja tu pale ambapo ni mwanangu wa kiume.
No, kwa sababu kuna sio wanaume wote wamejaliwa na pesa. Kuna ambao bado wanajitafuta.
Marry in your budget. Yeah, I mean that's the honest truth. Marry in your budget.
Kwa sababu yani unajua mimi kuna muda I feel like 50-50 tu sijui tu ya accept jamani, kwa sababu na wanaume nao wana struggle.
Usiende kuoa mwanamke mwenye ndoto kubwa kati zako ni ndogo. But what does 50-50 mean? Mimi I am for mwanaume asapotiwe kwa sababu tunafanya kazi wote, tunafanya kazi wote, wote tuchangie.
Kodi tulipe kama ni milioni 500,000, mimi 500,000 wewe.
No problem with that.
Yeah.
Right? Lakini tunatakiwa tuelewe kitu kimoja pia, eh? Productivity ya mwanamke ni tofauti na ya mwanaume, especially akishaingia kwenye majukumu ya familia, si ndio?
Yes. Yeah.
Most zile vile ambavyo ange climb corporate ladder alivyokuwa single without a family is different from how ata climb sasa hivi.
Yes. Easy, eh?
Utakuwa wewe unachukua leave za hiyo mimba, mimba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Mwanaume ulimwacha pale anapanda cheo.
Unanifanya ndio nizidi kabisa kutokutaka hayo mambo.
No, there's nothing wrong with that. I mean, it's the beauty of being a woman, and everything has a beauty and a curse, right? Kama ambavyo kwa mwanaume ni ngumu kubeba mzigo wa familia financially, ndivyo ambavyo na wewe you have to compromise your own things to actually have a family running.
My success comes from Yeah.
Kwa hiyo inaweza ikafikia kipindi mwanamke asiwe as productive as a man, which means aweze akawa na earn sawa na mwanaume. Now it's not all the case. Kuna wanawake ambao they will work hard tooth and nail no matter the hardships of raising a family, na watoto tena wengine ni single moms and they will still be excelling. But tukiweka all factors constant, majukumu ambayo yanamfanya mwanamke ashinde kuwa productive kwenye ndoa ni majukumu ambayo yanasababishwa na hiyo union. So as a man, I think ni jukumu lako kuyachukua hayo na kuhakikisha kwamba the financial burden that comes with raising this family with her not being able to be as productive does not make sense for 50-50 at all.
Okay.
Does not make sense kwa sababu mwanaume maisha yake hayawi affected. Lakini wewe you have a few months to process child bearing, raising a toddler mpaka afikie umri ambao unaweza ukatoka pale ukaenda kazini kwa amani, usiwe na stress. It takes time.
Yeah. So wewe unaamini kulingana na what couple inatengeneza lazima kuna bills wa split, right?
Sio bills kusplit. I believe kuna kiwango kinatakiwa kiingie kwenye hiyo joint account.
Do you think a woman should contribute financially in a marriage or relationship, or should rather just yani mwanamke awe yeye ni anadili zaidi, sorry, mwanamke inafaa yeye awe anadili zaidi na kulea familia, afya, kupika na nini, and then mwanaume yeye awe ana focus zaidi na pesa na paying bills, like bills, bills, bills.
Majukumu makubwa ya pesa. So do you mean mwanamke asizalishe? As in asiende kutengeneza pesa?
No, yani mwanamke hata akizalisha, but it hers, yeah.
Iwe yake tu.
See, that's
Now, okay, now there's no one shoe fits all because different couples have different goals and different couples have married each other for different reasons.
Yes.
Kuna mwanamke amemchagua yule mwanaume for one sole purpose, hata kuja awe na stress ya pesa, kwa sababu mwanaume yuko vizuri, anajiweza na ni mtafutaji na anaonekana anaweza kufanya nini, kutunza familia.
Kutunza familia.
Na kuna mwanamke mwingine maskini ya Mungu amempenda tu, hana chochote, akasema tu bana, tutasapotiana, tutafika kwenye goal fulani.
Kuna watu wanapenda tu hivyo ya kusapotiana, eh?
Tutasapotiana.
Okay, can never be me.
Maybe I don't mind it, but it just depends, right?
Yeah, can never be me.
I don't think it's a bad thing, but it just depends.
It is, my sister. No, it's a bad thing.
Oh, it can backfire.
It will backfire. Like ukiolewa, when you marry for love, it's gonna cost you.
I'm laughing utafikiri mazuri. It's gonna cost you.
When you marry for love, it's always gonna cost you.
Kwa hiyo wewe kama Gen Z unatushauri sisi hapa tuachane na kupenda, si ndio? I think you can have a mixture.
Misingi. Misingi.
Category ya mwisho ni kuna wadada ambao wameshafanikiwa. I mean, I have my financial life sorted. I want a life partner and that's it. So it doesn't matter their finances, it doesn't matter.
That's the problem, my sister. Unajua mtu akiwa financially, yani amefanikiwa financially, mwanamke kupata mwanaume wa kumuoa it's so easy getting a partner, lakini utapata watu fake. Most of them watakuwepo pale kwa sababu sasa hivi wanaume wengi wako desperate.
Sana, very much.
Really? Everybody is desperate though.
No, men are desperate nowadays. Yani when men wakiona mwanamke ambaye anajiweza, hata kama sio tajiri kama vile kina dada zetu kina Fatima Dewji, kina nani, but as long as you have a stable life, they will pretend to love you, they will fake it. Yani utaonekana wewe ndo baby girl, wewe ndo malaika wake wewe, because you have something. Lakini I'm telling you, kuna sometime yani mtu anaweza hata akawa ana pretend mpaka unamuona to the extent unajiuliza, if I was broke, this guy treats me like this?
Ningekuwa na thamani hiyo hiyo.
Au unakuta hata mtu ambaye umekutana naye ametoka kwenye breakup.
Wait, and this person is broke.
Sasa wanaokuwa desperate nadhani ni kina nani?
Uh-huh. Mostly, yes, broke men.
Yani
Sometimes even men who are not broke, they have it all together, but hawapati the kind of women they want.
the right women.
Yes. So now they'll be dunking desperate. Absolutely.
Nimekutana na mdada, amini mkaka, akaniambia siku hizi yeye mwenyewe ana washikaji zake ambao kabisa yani wao wanaamka asubuhi, wanaingia gym, wanafanya nini, ikifika mida fulani wanaenda kutafuta wamama wale wamama, yani like yes, yani like hiyo ni kazi yake kabisa, yani kwamba yeye anatafuta wamama na anapenda wamama na anatoka nao public, wana hang out proudly, he's not ashamed.
That is scary. Proudly.
Na ukimuuliza anakwambia mama ananipa hela. Ambapo wanasemaga wanawake wanadanga na wanaume nao siku hizi wapo wanadanga, ni kujiweka gym sana na nini wapate wamama.
No, no, no. It's a shame.
Anyways, we'll get into that next time because nimeenjoy sana, of course, with you.
It's a shame.
I'm really looking forward kufanya another episode with my sister Anna because I feel like kuna vitu vingi ambavyo sisi vijana wadogo zako watu social media, YouTube wanaweza wakajifunza kutoka kwako. So I'm really looking forward kufanya another episode with you, and I'm hoping it's gonna be soon. Maybe even tuka continue next time hapa tulipoishia. I really hope ukiwa na muda. But other than that, this is the Raw Space Podcast. I hope you enjoy. So what we're gonna do right now, nataka just say some words advice, sijui ni kaje, yani say something good kwa wadogo zako wanaokusikiliza au kwa age mates wako wanaosikiliza the Raw Space Podcast kama kuaga.
Okay.
Karibu.
Me first of all, I would like to say there's no shortcut in life. Sio kwa mwanamke, sio kwa mwanaume. Kutegemea binadamu kuwa ndo your retirement plan is a no-no. Sio kwa mwanaume, sio kwa mwanamke. Ni vizuri sana kutengeneza maisha yako mwenyewe, especially financially. Jifunze kusave, jifunze kubudget, jifunze kuwa na emergency fund, alafu jifunze kuwekeza ili hela yako endelee kukua, alafu ndo uingie kwenye union. Hii ni kwa both sides. Hiyo itakufanya kwanza uwe na usalama hata ukitoka ikatokea imeshindikana, uwe na maisha yako, lakini pia itakusaidia kuwa a good spouse kwa sababu unafika pale ukiwa na a healthy financial mindset and healthy money. Clear your debts, usifiche madeni yako, usifiche loan zako na vitu kama hivyo, ili mwenzio ajue anapokea nini. So just be clean financially na ujifunze uwe, tuseme, be honest with the little you have. Yani anza kuwa na discipline ya pesa ukiwa na kidogo, ili ukibarikiwa kikubwa, especially ukiongezewa na cha mwenzio, ukitunze kwa uaminifu. So that's what all I would say. Hakuna mwanamke ambaye atakuja kuwa your retirement plan wala mwanaume ambaye atakuja kuwa your retirement plan. A lot can happen. Kuna kufiwa kama mjane, kuna mwenzio kupoteza kazi, kuna wewe kupoteza kazi. Kama hujajifunza hizi small small principles, huwezi ukaziapply hata ukiwa kwenye partnership. Kwa hiyo kama una tabia mbaya financially ukiwa peke yako, zitakuja ziwe mbaya zaidi ukiwa na mwenzio, because now
And we see it. Tunaona.
it's affecting maisha ya mtu zaidi ya mmoja. Now it's not just you. Huwezi ukashinda ukiwa peke yako, unaweza ukashinda njaa. Ukiwa na watoto hauwezi ukasema, "Ah, basi tulale tu," huwezi. So if you're not vigilant as yourself, whether you're a woman or a man, you cannot survive a marriage financially. It will have a lot of stress. Na katika vitu ambavyo vinaongoza kwa kuleta stress kwenye ndoa, achana na mahusiano, mahusiano unaweza tu mkapart ways. Kwenye ndoa ni pesa. Pesa, pesa. Even if you ask divorce lawyers, they will tell you pesa is among the largest problems in marriages. Kwa mtu anaingia na expectation hizi, anakutana na expectation hizi. Umeficha mshahara wako, kumbe ni ndogo kuliko expectations zake. Kwa hiyo umemzoesha during dating, taking her out, giving her a good time, giving her a good life, because hamkuwa na majukumu ya familia. Now she came in akiwa na expectations kwamba that's the life.
You can't provide it kwa sababu majukumu yamekuongezekea. So let's be honest with ourselves, let's be vigilant na kuhakikisha kwamba tunajifunza kuhusu pesa, tunajiinvestia na tunakuwa na healthy financial lives kabla ya kuingia kwenye partnership. Tukiingia kwenye partnerships, tutofautishe secrecy na privacy. It's okay to be private, it's not okay to be secretive kwenye maamuzi au kwenye pesa ambazo zina affect familia nzima au zina affect na mwenzio. Yeah.
Wow. That was amazing. Thank you so much, Anna. Guys, kama mnavyojua seti yangu hapa niko Midtown Restaurant, iko Masaki, rooftop ya hii Magesa Apartments. They have nice food, Caribbean food, nice music, events mbalimbali weekly. Kama ambavyo wametagiwa katika mitandao yetu ya kijamii, unaweza ukakliki ukaangalia Midtown Restaurant, Midtown Lounge, ukaangalia wana nini, and make sure you taste the food. The food is perfect. Other than that, I'm hoping to see you guys in the next episode. Ciao. Bye bye, Anna.
Bye bye and thank you for having me.
Thank you. Clock it, bro.